Mgombea ubunge jimbo la Kibamba kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Angellah Kairuki ameomba wananchi wa kata ya Kibamba na kata ya Mbezi kuwachagua wagombea wa udiwani katika kata hizo ili waweze kuwatumikia na kutatua changamoto walizonazo. Kairuki amesema hayo wakati wa uzinduzi wa kampeni kwa jimbo la Kibamba uliofanyika viwanja vya Magufuli jijini Dar es Salaam.
Sasa unaingia mkoa wa Mara. Mara oye! Mara oye! Otaigo oye! Kijana shupavu, kijana makini kabisa kwa kata ya Kibamba. Kibamba mpo? Mpewe nini kata ya Kibamba? Msifanye makosa, nipeni jembe ili Otaigo Mwita nikafanye naye kazi, tukaunde pamoja halmashauri kuleta maendeleo ya kata ya Kibamba na Kibamba kwa jimbo zima, Kibamba ikabambe. CCM oye! CCM oye! Nawaomba sana tukamchague kwa kura zote Dr. Samia Suluhu Hassan ili akawe rais wetu kwa mara nyingine tena. CCM oye! CCM oye! Lakini pili, ndugu zangu, tusifanye makosa. Naomba mnipe kura nyingi za kishindo Angellah Kairuki, CCM oye, ili nikawe mbunge wa Kibamba. Kibamba ikabambe, Kibamba CCM oye! Lakini tatu, ndugu yangu Otaigo Mwita akawe diwani wa kata ya Kibamba. Kibamba oye! CCM oye! Haya, huyu kitinda mimba, CCM oye! Nyantori imevuna, Nyantori oye! CCM oye! Kijana makini kabisa, kijana hodari, mwana mwepesi, msituangushe. Naomba tukampige.
Kazi iendelee. Mimi kiukweli nina jambo moja tu kubwa. Jambo nililokuwa nalo hapa la kwanza ni kumwombea kura Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kupata kura nyingi za kutosha Oktoba 29, lakini pia tuhakikishe mbunge wetu anapata kura za kutosha, lakini pia Nyantoli kwenye hii kata ya Mbezi ili aweze kuwahudumia anapata kura za kutosha. Mimi wakati mheshimiwa mbunge anaongea nilikuwa pembeni naandika. Jukumu langu kubwa kama diwani ni kufuatilia yale yote mbunge ambayo ameeleza hapa. Nilikuwa naandika, mheshimiwa mbunge, mimi kazi yangu itakayokuwa ni kufuatilia yale ambayo umeahidi, na bahati nzuri sana yale yote ambayo ni kiu ya Wanambezi umeyagusia kila sehemu. Umekuja kwenye swala la afya, umekuja kwenye swala la elimu, maji, miundombinu, mambo ya masoko na mikopo kwa watu wenye mahitaji maalum, hasa vijana na makundi maalum ambao wanahitaji mikopo. Lakini pia umegusia mambo ambayo sisi tunayaishi hapa kila siku, hasa mambo ya maji kukatika usiku. Mheshimiwa, nikuhakikishie nitakapokuwa diwani wa kata ya Mbezi, haya yote ambayo umezungumzia na haya yote ambayo yameelezewa hapa, mimi ndiyo cheni sahihi.